Yeah.
Babalevo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na Billnass wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na Billnass wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond unampa ushauri gani bosi wako?
Yes. Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana? Kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona Billnass na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music, ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa sita mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninawahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake. Mimi hakuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime vyakula.
na wanaishi nyumba moja. Unamuona unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu analisukuma mpaka sebleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo, povu la P-Funk.
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda.
Okay, P-Funk Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Babalevo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Babalevo ni msanii wa miaka mingi sana. So mimi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Babalevo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri?
Yes.
Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie, so bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa.
Yes.
Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe haki zake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndio kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu yao.
Hapo Sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani?
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Amesema kuna deni ambalo kalipe kwa miaka 15.
Kuna deni anakudai.
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanye. Nadhani mnaujua ule. Wanye ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Harmonize amemvisha pete Kajala, so kuna ndoa ambayo inakuja hapo nahisi.
Yeah.
Au yeye anatamani kuona ndoa lini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda unasema sawa, okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe. Wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize. Nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bwana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza.
Tulichati naye nikamwambia kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha?
Chukua fedha.
Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuuza hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support waoane. HARMONIZE ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analukaluka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyinyi hamuoni kama ameacha? Masababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie. Sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport.
Na tumeona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijiji kule Portugal. So unazungumziaje wewe?
Yes. Diamond hawezekani kwenye hii nchi kwa sasa hivi kumpata msanii kama Diamond itatugharimu miaka 38 mbele, 38, kwa sababu angalia anayemfuata Diamond ni nani? Anayemfuata Diamond kidogo anayenusa nusa njia zake ni Rayvanny, au sio bwana? Sasa Rayvanny anatoka kwenye label this time, kwa ana muda wa miaka 2 au 3 ya kujipanga kuweza kukamata tena kijiji, au sio bwana? That is kwa, lakini sisi tunaamini kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwa mrithi wa Diamond Platnumz, na hiyo ni baada ya miaka 38 mbele.
Kwa sasa hivi yeye hawezi kumrithi kabisa.
Haiwezekani. Diamond ni mtu hatari. Diamond, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mziki ni vitu hivi vitatu. Nendeni mkawaambie wasanii wote wa mziki wa Tanzania. Mziki ni vitu vitatu. Cha kwanza kwenye mziki ambacho unatakiwa uwe nacho kivyo vyote, kipaji. Sawa? Cha pili, hicho kipaji kitaonekana ni kipaji cha mwehu kama utakuwa hauna hela. Kwa unatakiwa uwe na hela. Cha tatu, uwe na plan au technique, mipango. Dada vipi? Mate yamekurukia, uogage au? Mipango. Mwandishi wa habari, lazima uwe na mipango. Sasa bwana, nilikuwa nataka nikupige denda binti. Lazima uwe na mipango. Au sio bwana? Kwa hiyo unatakiwa uwe na kipaji, uwe na hela, afu uwe na mipango. Ukiwa na hela peke yake, ukiwa huna kipaji, utaenda utashuka kama jiwe. Najua kuna wapo wasanii walifanya vizuri hapa katikati wakataka kushindanishwa na Diamond wamepotea. Umeelewa vizuri? Lazima uwe na technique, lazima uwe na fedha na lazima uwe na kipaji. This time unaona Marioo anafanya vizuri hata akiimba nyerege gaga, watu wanaondoka na kijiji. Nimemwambia Marioo akiendelea kutegemea vya hivyo atakwenda na maji.
Sawa.
Yeah.
Umesema wasanii,
Anabidi aandike, so eti yani ala yani ni mtu amejiamua kulewa.
Okay, Baba Levo, swali moja.
Mambo alikuwa anafanya darasa hayo, mnakumbuka juu juzi hapo.
Kwenye mkataba wa Rayvanny kuna baadhi ya watu wanaamini pengine kuna vita ipo ya chini chini kati ya Diamond na Rayvanny kwamba bado kuna pesa anadaiwa hajalipa. So nataka nijue kwa upande wako utuweke sawa, pengine pia hata mashabiki waweze kufahamu kama kuna pesa pengine Van amelipa ya kuvunja mkataba ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli kwamba kuna vita ipo na kuna pesa ambayo hajalipa anadaiwa?
Yeah. Yeah. Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye tulibishana kuhusiana, yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny. Akaweka hoja na mimi nikaweka hoja. Tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi. Nikamwambia basi unatoka, Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa. Lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa hiyo natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna msanii nilikuwa nampenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Wacha malizia kwanza hapo ndio.
Asa Lukamba ni mpiga picha,
Ngoja malizia hapo kwa malizia hapo.
malizia
kameramani wewe naye.
Malizia hapo kwa nini?
hapo Baba Levo.
Mchanganyikiwa kwa kameramani nawe.
Hebu endelea hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Baba Levo.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno na mtoto wake. Amempa baraka zote na alimwambia mwanzoni, Diamond alimwambia maneno Rayvanny, alilia Rayvanny. Machozi mimi mbele yangu. Machozi alilia Ray. Umeona bana?
Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Nyumba ambazo ulikuwa unaziangalia unazipita hujui utajengaje. Umeelewa vizuri? So this time unataka kutoka, it's okay, it's very nice. Umekuwa mkubwa, unataka kutanuka zaidi. Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny alikuwa analalamika ni delay. Kwamba anaweza kawa anataka kufanya kitu labda kapata collab labda na Beyonce kwa mfano leo, kesho anatakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima kampuni lazima wafuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mhasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, unatakiwa utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti Rayvanny anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee Rayvanny aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo ina watu wengi. Kwa hiyo Rayvanny hiyo kaliona na hoja yake ilikuwa ni ya msingi kwamba anataka akiamua kitu anaamua yeye mwenyewe, so it's okay. Lakini Diamond hana kinyongo chochote na Rayvanny. Na Rayvanny mimi niko tayari kufanya naye kazi kama ataondoka katika PC, lakini akiamua kurusha mishale tutakutana naye uso kwa uso. Kwa tutaenda na Rayvanny vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Kwa sababu Rayvanny mimi ndo alinipeleka WCB, nani ajui? Yeye ndo amenipeleka kwa mangoma yangu yale mangongingo wowo na Zipompile Papa. Au sio bwana? Lakini kwa sasa hivi kwa Diamond napata hela kuliko kitu chochote. Na mimi bora nife, mimi niko kuna muda nilikuwa natamani kama kungekuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake, tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo abakie, ili hata akifo Mungu ampokee. Ametusaidia sana, familia zinakula zinajigaragaza. That enough.
Taarifa za kudaiwa hela ya kuvunja mkataba zikoje?
Rayvanny ana mahela, Rayvanny amelipa hela na naamini haya ni mambo yao wenyewe, kwa sababu sijaona cheki ya kuingia benki, lakini Rayvanny alinihakikisha kwa sababu nilimuuliza mwisho, okay, unataka kutoka, umenishinda hoja, unatoka, una hela? Akaniambia Babalevo, hela ninazo. Rayvanny alikuwa anajenga gorofa lake, nadhani utaona kama sasa hivi kidogo amelistopisha, kwa sababu nadhani anataka kumalizana na hawa ili aendelee na vitu vyake. So kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini Rayvanny mbele ya vyombo vya habari anatakiwa kujua kwamba mimi niko na yeye kwa sababu yeye ni rafiki yangu, tuko pamoja, lakini niko na yeye endapo hatomshambulia Diamond kivyo vyote. Akimshambulia, akimshika shati Diamond, tutauana.
Sasa Baba Levo hapo hapo.
Yes.
Unasikia Baba Levo?
Naomba niende.
Baba Levo, baada
Sawa ndugu yangu, uko unasemaje Malikia wa nguvu? All in all, nadhani tumeongea vitu vingi na ninashukuru sana. Niangalie juu mpaka chini. Toka kama. Angalia juu mpaka chini.
Mulikeni juu Baba Levo.
Huyo ni Baba Levo akapiga suti moja kali sana.
Nimeng'aa. Yeah, nimeng'aa. Hii ni suti kutoka kwa Sunderland, the only one. Yes, thank you.
Sawa, bwana Baba Levo, baada ya Rayvanny kutangaza kwamba amejiondoa pale Wasafi, tuliona kuna comment ya Mwijaku anasema kwamba Rayvanny aende akachukue madhambi.
Yeah. Yeah. Mwijaku alipata ajali akaumia eneo la kichwa. Hiyo ni hatari wewe. Aliumia kichwani Mwijaku. Sasa wewe unaweza kumzungumzia mtu hivyo? Alipata ajali ya gari akaumia kichwani.
Unaishi na mwanamke ndani, tutegemee ndoa?
Mimi nitaoa mzungu. Yeah, that enough.
Ina maana mwanamke ambaye amezaa naye?
Sitomuoa.
Kwa nini?
Sasa si nimeshasema nitaoa mzungu, ni mzungu.
Sababu inayofanya Babalevo kwenda kuoa mzungu ni nini?
So naomba mshushe mic, mnazuia urembo wa suti nilioipata kutoka kwa my big boss Sunderland. Au sio bwana Kariakoo?
Okay.
Yes.
Sababu inayomfanya Babalevo kwenda kuoa mzungu ni nini?
Mimi nimeamua kwamba nitaoa mzungu, kwa hiyo that enough. Wala hamna sababu yoyote kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay, sawa. Kwa Babalevo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa mzungu.
Sawa, neno lako kwa Nandy na Billnass leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri.
Okay.
Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio basi? Zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndio leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa Billnass kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya Billnass.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Changia kiasi gani?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai.
Aha.
Sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1 kama na 700,000.
Okay.
Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamuongezea milioni 1 300,000. Kwa ujumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass.
Yeah?
Utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass kwa sababu tayari Umeshapigia mahesabu ya
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall.
Sawa.
Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Sawa. Suti ya Babalevo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini ni 700,000.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.